Hali gani popote pale ulipo katika kusherekea sikukuu ya wanawake ulimwenguni kote, kampuni ya ulinzi ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Guard Limited imetembelea hospitali ya rufaa Mwananyamala na kukabidhi vifaa kwa wenye uhitaji maalum wakiwemo wajawazito. Akizungumza wakati wa kutoa misaada hiyo, Meja Jane John Shedrack ambaye ni afisa ustawi SUMAJKT Guard amesema kampuni imeona ni vyema kushiriki na wanawake hasa wajawazito katika kuwapatia kile kilichopatikana.
Niko hapa kama afisa ustawi wa kampuni ya SUMAGUARD. Kama SUMAGUARD imeona si vyema kupata faida na kubaki kimya. Kwa hiyo ile faida inayopatikana, SUMAGUARD imeona ishiriki siku ya wanawake duniani na wamama wa Mwananyamala pamoja na watoto. Sisi kama SUMAGUARD tumeona ni vyema kabisa kwa kile kidogo ambacho tumebarikiwa, tumeona tushare na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, wanawake wenzetu waliopo Mwananyamala. Ni kidogo lakini ni asante kwa wenzetu ambao tuko pamoja katika kuliendesha gurudumu hili la maendeleo. SUMAGUARD ni sehemu ya Mwananyamala Hospital kwa sababu sisi ni wadau wa ulinzi wa Mwananyamala. Kwa hiyo sio wageni, ni sehemu, ni familia ya Mwananyamala kwa sababu sisi ndio tunaotoa huduma ya ulinzi hapa hospitali. Taratibu kama hizi zinafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa mwaka huu tumeona tutembelee Mwananyamala. Ukizingatia leo ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake na kauli mbiu kwamba ukimwezesha mwanamke unaharakisha ustawi wa jamii. Sisi kama wanawake wa SUMAGUARD pamoja na kampuni kwa ujumla tunawahimiza na kuhamasisha wanawake wote sehemu ile wanazofanya kazi wafanye kwa uweledi, kwa uaminifu na kwa bidii, kwa sababu mwanamke anaweza. Kwa hiyo kwa kuwa tunaweza, wasisite sehemu mbalimbali kumchagua mwanamke kufanya kazi yoyote, kwa sababu mwanamke anaweza. Mwanamke ana kichwa kama kompyuta, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa heshima kubwa kabisa ninampongeza mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema anayoifanya. Sisi ni tupo pamoja na yeye bega kwa bega. Kile anachokifanya tunakiona na tutakiunga mkono.
Mara baada ya kupokea misaada hiyo, mmoja wa wauguzi katika hospitali hiyo ya Mwananyamala amesema SUMAJKT Guard wameonyesha moyo wa kujali katika sherehe hizi za wanawake duniani kote.
Kwa jina langu naitwa Sister Delphina Simon, ni muuguzi kiongozi katika wodi hii ya postnatal wodi. Hii wodi tunapokea wazazi baada ya kujifungua. Wote waliojifungua wanakuja hapa kwangu na tunawapokea, tunawahudumia. Ukweli ni kwamba tunawashukuru sana kwa zawadi mlizoweza kuwapa wazazi, zitaweza kuwasaidia sana ukilinganisha na kwamba wengi wanakuwa na watoto wanaoumwa, wanakaa hapa kwa muda mrefu. Mmeweza kuwapa sabuni na vitendea kazi vingine, vitawasaidia sana. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu. Jambo la shukrani ni kwamba tunapenda kuwashukuru sana kwa moyo wenu, muendelee hivyo hivyo kuwasaidia kina mama wengine. Msichoke kwa sababu mnapokuwa mnatoa zawadi kama hizi mnamgusa Mungu, mnawasaidia kina mama ambao wanakuwa na uhitaji huo. Kwa hiyo karibuni siku zingine, tunawakaribisha sana na msiishie hapa, mzidi kuwagusa na kina mama wengine wenye uhitaji kama huo.
Hata hivyo, wanawake wameishukuru SUMAJKT Guard kwa kuwataka waendelee kuona umuhimu huo.
Naitwa Faiza Omari Ali, naishi Goba Mpakani. Tunawashukuru kwa kutuletea zawadi hizi. Mungu awasimamie, muwe na moyo huo huo wa kusaidia. Kwa kweli tunawashukuru. Wito wangu nao wawe na moyo wa kutoa, waige kwa wenzao kama walikuwa hawana moyo kama huo. Na wao waige wawe na moyo kama huo, wawe wanatoa kwa watu, watu watawashukuru. Kwa kweli mmetufanyia vizuri sana, tunashukuru. Mungu awabariki. Tunajisikia furaha sana, yaani tunajisikia furaha kwa kweli. Tunashukuru Yaani Mungu awape wepesi, muwe na nyoyo kama hizo.
Mimi naitwa Irene Johannes Jeremia. Nashukuru sana kwa msaada wenu mlionitolea. Sina lingine la kuzungumza zaidi ya hilo. Nawashukuru sana. Mimi nashukuru maana nilikuwa sina msaada wowote. Ndio nashukuru kwa hilo.
Kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited imekuwa na utaratibu wa kushiriki sherehe na sikukuu za kitaifa na kimataifa katika kuisaidia jamii, hasa wale wenye uhitaji katika maeneo mbalimbali nchini, sambamba na kuendelea kutoa huduma bora za kiulinzi nchini.